Hey, huyu boys anaitwa Chalo. Chalo ni wa Ugenya.
Yeah. Yeah.
Mazee ameenda ashagundua Citibank wanaleta gado ikiwa cash kama cargo.
Eh. Eh. Mm.
Mambo ya wire transfer bado hawajaanza hapa, tunaongea 97.
Mm. Mm.
So do foreign currency inakujaga kama cargo, kama mzigo, bag unapewa bag hivi ya 11 kilograms imejaa $100 bills.
Eh. Wow, hiyo ni do mzuri.
Jo, jamaa anaingia na 504 Peugeot kwa cargo nini ya JKIA. Sasa siko sure kama ni DHL ama ni a different company.
Mm.
Anapatia na papers za Citibank, wanaangalia, wana verify, wanaona kila kitu safi, wana sign, wana release bag 11 kilograms ya bunde ya
Mm. 100 zile ni Benjamins, eh?
56 million shillings, ma Benjamins.
Eh. Eh.
Hundreds, hundreds.
Value ni 56 million Kenya shillings
Wow.
In 97.
mazee in 97.
Mm.
Jamaa wakambebea mpaka wakamwekea kwa boot na akaingia, na jamaa akalost.
Mm.
One hour later the true actual Citibank guys wanaingia, "Oya, tumekujia mali."
Mm. Mm.
"Ah, si umechukua tu sahi wapi?"
Mm. Wow.
Hey, Chalo away TZ very fast.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
So alikuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka, mpaka akadiscover nikawa so ameacha kumtafuta.
Mm. Mm.
Inaitwa statute of limitation.
Yeah, eh.
After kama miezi 6 tunaachana na wewe, tunakubali tu roho safi, umetua out smart hapo, we sawa.
Eh. Ilienda. Mm.
So akakaa akapima rada, akaona ah, so washa relax.
Mm.
Girlfriend ashatoka Umoja, ashashika keja Buru.
Mm.
So akaona, ah, si wacha niingie maze. So akakaa akavuka boda fiti na akasneak into Nairobi vipoa, akaingia Buru na wakaendelea na maisha.
Mm. Mm.
Blunder ya Chalo mazee, alikuwa msem violent, anashika wife, vita.
Eh. Ah.
Ah.
Jirani ana call Buruburu police station, anaambia, "Maze, kuna jirani yangu anauliwa hapa bana, kujeni jomu nini, najua mpendi domestic disputes, lakini amepigwa for hours bana."
Mm. Eh. Mm.
Makarao wanakama wameboeka juu pia makarao wapendi hiyo kitu ya nini.
Mm.
Wanakama wanagonga mlango, mazee Chalo anafungua bana, wanamwambia, "We bana, unapiga bibi usiku mzima, hiyo ni nonsense.
Mm.
Weka huyu mtu pingu, acha aende ya cool down. Madam, we lala.
Mm.
Huyu akishatulia asubuhi kwa cell, akisha hasira ikipungua atarudi."
Tutamleta. Eh. Eh.
Wanaenda wanambook wapi? Stenje, na wanamtupa jela na wanaendelea na kazi hapo kwa OB.
Eh.
Asubuhi wanatoka, shift imeisha. Wale makara wanaingia sasa ndio waangalie ni nani alibukiwa usiku nini.
Wanaji.
Wanaona Charles Otieno, wanashindwa, "Wait, mbona
Eh.
hebu enda hapo kwa cell uone juu kuna mraia tumetafuta sana mazee na ako na hii jina."
Yeah.
Mazee wanaingia kwa cell, wanapata ile fala imeba.
Ni ile fala. Eh.
What the fuck?
Mazee, jo,
So acha tuambie the moral of the story, usipige bibi.
usipige bibi.
Usipige bibi.
Piga bibi ni ujinga.
Ah, sasa Chalo mazee manini wame nice, wameenda wamemshika, do iko wapi?
Mm.
Akadai, "Mi okay, sikatai do mi nilichukua, lakini mnafikiria nilitoa wapi makaratasi za Citibank?
Iliisha. Mm.
Inamaanisha si operate peke yangu.
Mm.
Shikeni jamaa anaitwa Mr. Njoroge, ndio alinipatia hizo mapepa."
Mm.
Mr.
Mm.
Njoroge alisha resign Citibank kitambo, hata julikani juu hakuna mtu alikuwa anamtafuta.
Mm.
Yeah.
Alilo sasa huyo nashuku alienda France.
Oh.
So Chalo akasema, "Mi nilienda nikapatia na hiyo doo yote, akanichunia kati ya upuzi sana hiyo, hata hiyo doo sikumaliza nayo a month."
What the fuck? This is ndio maana hata nimerudi.
Eh.
Ndio kwa maana nimerudi home, hata isingekuwa hapa mazee.
Eh.
Wakaboeka 97.
Ili happen which year? 97. Oh.
So wakajam, wakamtupa Kamiti miaka 4, wakapiga 4 years, akaachiliwa presidential pardon.
Mm. Yeah.
Damn.
Good behavior.